We. Kumbe true love, true friendship exists. Senior Dave and DCI Frederick. We urafiki mlitoa wapi? Maana katika ulimwengu wa sasa mimi sijaona marafiki kama nyinyi. Marafiki wenye huwa naona saa hii ni wale wenye wanakutumia wakijua uko na pesa, wanakutumia wakufilisishe hata ukose pa kushikilia. Ukipata saa hii mtu ni rafiki yako, ako na kitu anatafuta kwako, akiona wewe unateseka ndio anafurahi. Akiona unaombaomba ndio anafurahi. Yaani marafiki wa saa hii ni wale wenye wanataka wao wakuwe navyo na wewe ukose. Wewe ukuwa unateseka, wao wakikula maisha ya raha. Marafiki wa siku hizi. Marafiki wa siku hizi ni wale wenye unasaidia na wanaenda wanakusahau. Na wakikukumbuka watakuja kukumbuka kwa kukufanyia mabaya. Watakuja kukumbuka kwa kukufanyia revenge wakati wewe uliwafanyia mazuri. What? Senior Dave and DCI Frederick, I'm happy. Where? I'm happy to see that type of friendship. Walai si rahisi. Ai, si rahisi. Ukipata mwanaume ni rafiki wa mwingine, kama si eti anamgongea bibi, kama sio eti anamgongea girlfriend. Hao ndio marafiki wako siku hizi. Ati unaamini mwanaume mwenzako ni rafiki, hata unamtuma hadi pale nyumbani, oh, pelekea hii bibi yangu, oh, pelekea hii sukari bibi yangu. Akifika kwako kunabadilika, kunakuwa kwake, anaingia hadi matrimonial bedroom. Matrimonial what room, anaingia hadi huko, ati rafiki anaingia hadi kwa chumba chako cha kulala na bibi yako, wanaingia pale wanamalizana. Hao ndio marafiki wa siku hizi we. Lakini Senior Dave and DCI Frederick, we, Mungu awabariki, Mungu azidi kuwapa nguvu, Mungu azidi kuwaonekania, maadui washangae. Hadi DCI Frederick ameenda ametengeneza kikombe, ameprint akaprint sura yake ama picha yake na picha ya Senior Dave, na akaandika pale kizungu ambayo imeenda Makerere. Ambayo imeenda Makerere na ikafanyiwa uchunguzi vizuri na ikafanyiwa experiment na baadaye ndio ikatolewa. Ai! Nyinyi watu bana, kama kuna marafiki kama hapa duniani saa hii, basi hapo DCI Fred kumegonga ndipo. Watu wote wenye Senior Dave wamesaidia, hata some of the makaraus, mimi sijaiona mtu ameletea Senior zawadi kama si DCI FRed. Na labda kama alimletea basi sikuwa nimejuana na Senior. Sikuwa nimejuana na hii channel ya Senior. We. Lakini upande wa wanawake, ati marafiki wanawake hakuna. Ukipata mwanamke, wewe mwanamke ukapo, ukipata tuko na rafiki mwanamke, jua maisha yako iko hatarini. Maisha yako iko hatarini. Hakuna siku mwanamke atakuwa rafiki wa mwingine. Hapo napo ni uongo. Ni uongo. Utamalizwa nani? Toroka. Rafiki mwanamke ni yule anataka kuchunguza kiundani. Yaani anakuleta karibu akujue kiundani tabia zako, mienendo zako, vitu uko nazo, pesa uko nazo. Akishajua hizo, we jealousy yenye itakuwa hapo, hutajua ulikuwa na rafiki mwanamke. Marafiki wanawake wengine ni wale watakupeana. Wakisikia mtu anauza figo, watakupeana wewe. Uende ukutolewe figo.
Wagawane pesa. Hii. Lakini Senior Dave and DCI Frederick, I salute you. I salute you. I salute you. Hadi ameprintia Senior Dave t-shirt. Senior Dave TV. Now you have the uniform. Oh. Hata ukienda kwa streets, hakuna mtu atakuuliza, "Oh, wewe ni nani?" Utakuwa unamuonyesha tu. Ehe, soma kwa hii badge, Senior Dave TV. Na hii station yako Senior Dave, hii TV channel yako inaenda kuwa countrywide. Hata itafika hadi Kakamega huko penye niko. Na sisi ndio tutakuwa tuna operate huko. Sisi tutakuwa tuna operate, tunakuoperatia huko Kakamega. Countrywide, utapata iko imefika USA, Senior Dave TV. Itakuja kushinda hii, itakuja kushinda hii channel yako, itakuja kushinda Citizen, itakuja kushinda NTV. Hizo zenye zilianza kitambo. Hii yako hii inaenda kujulikana mbali sana. Inaenda kufikia mataifa mengi. Hey! Si kizuri kisemwe tu. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Kizuri, kama kitu ni kizuri, sema tu nani kitu ni nzuri. Hii channel yako itafika mahali serikali ndio itakuwa ina sponsor. Eh? Sahii mafans wanakushikilia, lakini serikali kesho hii itakuwa inasema, "Senior Dave, unataka kwenda mission, ndio hiyo. Unapewa kila kitu free. Kama ni pesa unapewa free. Kama ni security unapewa free." Yaani kweli wewe utakuwa king, Senior. Wewe utakuwa king. Hata president atakuwa anakutambua wewe ni nani. Hey! Acheni urafiki wenu uendelee, walai. Msiwahi kosana. Senior Dave and DCI Frederick. Ai, msiwahi kosana bana. Msiwahi. Maana sio rahisi. Dunia sahii sio rahisi upate rafiki. Na mmetoka mbali sana. Mmesaidiana kwa mambo mengi. Na wacha muendelee kusaidiana hivyo. Muendelee kuombeana hivyo. We! Yenye mmepitia ndio magumu. Lakini Mungu saa hii ameanza kuwakumbuka. I need a friend like DCI Frederick. I need a friend like Senior Dave. Lakini kitambo upate, we, watu watakukon, watakuita majina mazuri na wakuachanisha hapo. Wakati wataona watakupenda wakati ukiwa na pesa. Wakiona umefilisika, ndo hao 100 meters run. Kama angekuwa mtu mwingine ati sasa ni rafiki wa DCI Frederick, wakati aliona DCI Frederick amefanyiwa ile kitendo yenye alifanyiwa kuwekewa ndani maroho za uendawazimu, angemtoroka, angemwachanisha. Lakini mi najua kila kitu inafanyika kwa sababu. Yaani Mungu alikutanisha Senior Dave na DCI Frederick, kulikuwa na sababu. We, maybe alitaka DCI Frederick afike kiwango kingine. Maybe alitaka Senior Dave channel yake ijulikane na watu wengi wa subscribe. Si rahisi. Ai, Kenya. Ai, si rahisi. Si rahisi. Si rahisi. Kama ni mtu mwingine, Senior Dave angekuwa aligonga Anita kitambo. Ungekuwa uligongewa kitambo. Kama ni mtu mwingine. Lakini Senior Dave, kama uko na DCI Frederick, hajai kukulia hata bibi. Hajai kusaliti. Mmeenda missions kadhaa, hajawahi kusaliti. Na umekuwa na maofficers wengine walikuwa wanakusaliti. Basi ni nani, DCI Frederick is the true friend now. Hey. We. Bwana DCI Frederick and Senior Dave, continue. Huo upendo na huo urafiki usiwahi fika mwisho.
Udumu milele. Amina, amina, amina. Acheni mimi nipumzike. Ah.